Alhamdulillah. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr luquli takammula, wa arsala fina ahmada haqqan qayyada nabiyan bihi qama alwujudu waqad khala. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia kwa kusema wa innaka la'ala khulqin adhim.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwan, ndugu zangu, ama leo hii tunaendelea na kipindi chetu bora kabisa kabisa kinachoitwa Super Power, na wiki hii tukiwa tuko ndani ya wiki ya Super Power, ambayo ndani ya dawa yetu bora ya Super Power imekusanya mimea minne muhimu sana sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Kuna mmea wa habbatul baraka, kuna mmea wa qushrul rumani, kuna mmea wa hulba, lakini pia kuna mmea wa arqasus, ambayo vyote hivi ni mimea muhimu sana katika kutibia afya na mwili wa mwanadamu. Na mimea yote hii ni maarufu kabisa, wala hala shakkan fihi, yani ni maarufu sana, lakini ili iende kuwa ni tiba sasa, hapo ndipo ambapo tunapoachana njia panda. Wengi hutumia kama kinywaji na kiburudisho, lakini si kama tiba inavyotaka. Sasa sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunakufikishia kwako kwa namna ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyotuwezesha, kwa namna ambayo wanawazuoni namna gani walivyoelezea jambo hili la mimea hii katika tafiti za aina mbalimbali walizoweza kuzifanya na kuthibitisha na kuonyesha ya kwamba mimea hii minne inapokutana kwa pamoja, tena ikachanganywa kwa pamoja kwa vipimo maalum vya kitiba, basi mtu anakwenda kupona maradhi yake kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Ikhwan, ndugu zangu, jana tulikuwa tunaelezea super power inaweza kutibia maradhi katika mwili wa mwanadamu kwa sababu ndani mwake kunapatikana qushru ar-ruman. Sasa katika hali ya namna hiyo ndio leo tena tunaendeleza mwendelezo wake mwingine ili kuweza kuona yale makubwa na matukufu yake Allah tabaraka wa taala aliyowekeza katika mimea ili tuweze kuondokana na shida na matatizo ya aina mbalimbali. Sasa hapa leo naanza tena kwa kukuelezea faida utakazokwenda kuzipata ewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya aina mbalimbali kwa kujipatia super power. Na kabla sijaendelea, nipende kukueleza kwamba wewe ulioko hapa mjini, Super Power utaipata. Ni siku ya Ijumaa mosi ndiyo ambapo inaenda kufanyika uzinduzi wake. Na wewe ambaye uliopo nje ya hapa mjini, maana yake upo vijijini huko, basi ni wewe usibakie tena kusononeka na kusema ya kwamba sasa mimi ndiye siwezi tena kutibika. Sheikh Hamis Suleimani njoo na huko vijijini. Ni kweli naweza nikaja na huko, lakini kipindi hiki jiandae kwa kuweza kuipata Super Power hapo hapo ulipo. Super Power inaweza ikakufikia kwa namna na utaratibu uliokuwa ni mzuri. Almuhimu tunaambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka Super Power, nipo kijiji fulani, nitakufikishia.
Lakini pia wewe ambaye uliopo wilayani huko, basi pia waweza kusema hivyo hivyo kwamba niko wilaya fulani, naomba unifikishie Super Power, nitakufikishia bila shida yoyote ile. Na hata kama wewe unasikia kipindi hiki, unaye ndugu yako ana maradhi na matatizo ya aina mbalimbali, yupo nje ya mkoa wetu huu, ndani ya Tanzania yetu hii, basi nipe oda yake, tutaweza kumfikishia huko walipo. Mfikishie taarifa, yani wewe kuwa balozi mwema wa kumfikishia taarifa bora kama hizi, ili na yeye aweze kuona sasa kumbe msaada umepatikana na sisi tunaweza kumfikishia huko alipo. Na hata wale ndugu zetu wengine waliopo nje za nchi za nje, popote pale walipo wanaosikia taarifa hizi, basi tunaweza kuwafikishia kokote pale walipo. Almuhimu nipate tu oda yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema Super Power inaenda kufanya maajabu kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Na mimi namnukuu mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal ambaye ndiye niliyepata kumnukuu katika haya anayoelezea, na mimi natiririka nayo katika kuonyesha namna gani tafiti za watafiti wa mimea, tafiti za wanawachuoni, tafiti za kitaalamu za kupitia mimea, namna gani zinavyothibitisha kwamba mimea hii ni sahihi kabisa na ni bora kabisa kwa kutibia maradhi katika afya ya mwili wa mwanadamu. Jana nilishia nukta ya tatu, na sasa hapa naanzia hapa po nukta hiyo ya tatu kuelezea Super Power. Ni siku ya Jumamosi na Jumapili yake ndiyo inaenda kufanyika uzinduzi wake. Jitahidi kututafuta Nyumba ya Tiba na Dua kwa namba 0713 43 98 91. Unaweza ukaweka oda yako kwa message, unaweza ukaweka oda yako kwa kupiga simu, lakini pia kwa namba 0758 67 85 52. Tunasema Super Power ina uwezo wa kwenda kurejesha afya ya meno. Inaweza kwenda kurejesha afya ya meno. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani mwake kunapatikana unga wa kushrun rumanu ambao iliyowekwa kwa kiwango kinachotakiwa. Anasema komamanga lina uwezo mkubwa wa kurejesha afya ya meno na kinywa, kupata msaada wa kutibia, hivyo kuondokana na madonda ya kinywa. Na hata hivyo kwa mtu huyo atakayepata atapata kutibia fizi zake ambazo zilizokwisha pata athari za aina mbalimbali, kama jinsi ambavyo komamanga lina uwezo wa kutibia saratani ya kinywa na kuzuia mdomo kutoa harufu mbaya. Katika hali ya namna hiyo, ndio maana na sisi tunaenda kifua mbele tukisema ya kwamba tunaenda kuondosha maradhi na matatizo ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Sasa kwa wale wenye kusumbuliwa na meno yamelegea, wala hata usihangaike kung'oa na kujiumiza kufunga uzi kwenye jino eti ling'oe. Wala usihangaike sijui meno yametoboka, fizi zinatoa damu au fizi zinauma, kinywa kinauma, ulimi una madonda. Basi jitahidi kwa kuipata Super Power, utaitumia kama chai katika hali ya namna hiyo, na hiyo hali itaenda kuondoka kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, tunasema Super Power inaweza kwenda kurejesha afya ya mifupa. Super Power hii dawa yetu inaweza kwenda kurejesha afya ya mifupa, mifupa ambayo imekwisha poteza mwelekeo katika hali za namna hiyo, na hasa kwa wale ambao waliokuwa na umri uliokuwa mkubwa. Mama zetu, baba zetu wanahangaika sana kuhusu tatizo la mifupa, mifupa ya pingili za mgongo, mifupa ya nyonga, mifupa ya muhundi, na magoti na mambo mengine kadha wa kadha. Jitahidi uipate Super Power hii, tunakufikishia ndugu yangu, ili iwe ni suluhisho la matatizo yako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Tunasema Super Power inaweza kwenda kurejesha afya ya mifupa kwa sababu ndani yake kunapatikana unga wa komamanga ambao uliowekwa kwa kipimo maalum cha kitiba katika hali za namna hiyo. Komamanga lina uwezo wa kutibia na kurejesha afya ya mifupa kwa kuwa ndani ya komamanga kuna virutubisho au kuna vitulizo vya maumivu yote ya mifupa na bakteria wanaoshambulia mifupa ya mwanadamu, kitendo ambacho Kinaonyesha kuwa komamanga lina utendaji uliokuwa ni mzuri wa kwenda kuondosha maumivu ya mifupa na kupasua kwa mifupa, na hasa hasa kwa wanawake wanapokaribia kuingia katika mzunguko wao wa mwezi. Hivyo ndivyo ambavyo utakavyoweza kutibika, kwa kuwa masomo mengi sana ya kitafiti yameonyesha na kuthibitisha kuwa ganda la komamanga lina uwezo wa kulinda mifupa yako na kukuondoshea tatizo la kupasua kwa mifupa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii ni baraka tele, hii ni zawadi kubwa kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyetutunukia sisi waja wake, na ndio maana tunarudia na ninapenda sana kurudia na kuinukuu aya hii yake Allah Tabaraka wa Taala, au aya hizi za Mwenyezi Mungu aliposema, faliyandhuril insanu ila taamihi anna sababina almaa sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa faanbatna fiha habba wa inaba wa qadiba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa ghuliba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Hii ni uthibitisho tosha kabisa kwamba maneno yake Allah Tabaraka wa Taala ametutaka tutumie mimea. Huu ni uthibitisho tosha kabisa kwamba Allah Tabaraka wa Taala ametutaka tufanye tafiti katika mimea ili ije kuwa ni msaada kwetu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Super Power inaendelea kesho kutwa, Ijumamosi. Kesho kutwa Ijumamosi ndio siku yenyewe hasa ya kuipata Super Power kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Na wewe ulioko mbali, popote pale tunaweza kukufikishia, popote pale tunaweza kukufikishia. Almuhimu kinachotakiwa kwako, nipe oda yako nikufikishie popote pale ulipo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema Super Power ina uwezo wa kwenda kurejesha afya ya mfumo mzima wa utendaji wa chakula au mmeng'enyo wa chakula katika tumbo la mwanadamu. Kwa nini Super Power inaweza kwenda kufanya hivyo? Ni kwa sababu ndani ya Super Power kuna mmea wa komamanga. Anasema komamanga lina uwezo wa kurejesha afya ya mfumo mzima wa umeng'enyaji wa chakula ndani ya tumbo la mwanadamu. Hata hivyo, unapotumia dawa hii utaondosha tatizo la utumbo kutoa damu, kama vile mtu akienda kujisaidia na matatizo yote ya bawasiri. Na hivyo ndivyo ambavyo kwa mama atakayetumia dawa hii ya Super Power ataenda kujenga kizazi chake chenye matatizo ya aina mbalimbali, kizazi chenye tatizo la PID, kizazi chenye tatizo ya maumivu ya shingo ya kizazi, kizazi chenye matatizo ya vimbe katika kizazi mayoma, kizazi chenye matatizo ya dimbwi la maji katika kizazi, kizazi chenye tatizo la mirija ya uzazi iliyoziba, kizazi chenye matatizo ya mfuko wa mayai ambao uliojaa maji na kadhalika katika hali ya namna hiyo, au mfuko wa mayai ulioshindwa kuzalisha homoni za kike estrogen katika hali za namna hiyo. Pia ganda la komamanga linaweza kutibia tatizo la bawasiri, wale ambao wanasumbuliwa na mambo ya bawasiri. Bawasiri ni ile hali ya kutokwa na kinyama sehemu za haja kubwa.
Kwenye njia ya haja kubwa.
Hakika
Kwa hiyo kinaota kinyama pale.
kinaota kinyama kwa maana ni ule utumbo wa ndani unashuka unatoka nje, lakini wakati mwingine wao hawana hali hiyo, bali ni ule utumbo unavimbia ndani kwa ndani. Sasa shughuli wakati wa kujisaidia hapo ndio inakuwa matatizo. Kwa
Lazima uite msaada.
hiyo inakuwa ni maumivu makali katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo maumivu yake yote yanaweza kuondoka kwa kuwa ndani ya ganda la komamanga kuna antibiotic maalum ya kutuliza maumivu, na kwa kuwa katika komamanga hii tunaelezea matabibu au wameelezea matabibu au watabibu wa aina mbalimbali kwamba Super Power itaenda kufanya uzuri kwa kuwa ndani mwake kunapatikana komamanga katika tumbo la mwanadamu.
Kongamano kwa maana ya
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, na kwa sababu bado tupo kwenye nukta ile ya matatizo ya umeng'enyaji wa chakula au matatizo yote yanayohusiana na tumbo, Katika hali ya namna hiyo, basi tunasema kwamba kutokana na nukta hii tunaelezea matibabu ya utumbo na viunga vyake. Basi yafaa kusema ya kwamba ganda la komamanga linatibia matatizo ya utumbo kwa ujumla wake, inakinga mtu matatizo ya kuhara, lakini pia inakinga bakteria na wadudu wengine ndani ya tumbo la mwanadamu kama vile minyoo, sijui wale Helicobacter pylori wenye kusababisha vidonda tumbo na mambo mengine mengi. Lakini pia inakinga na kutibia bawasiri, lakini pia inarudisha hamu ya kula chakula, lakini pia inaenda kutibia tatizo la nyongo ambayo iliyofeli kwa kutoweza kuwa inatema yale maji ya nyongo na kwenda kusaidia ule mmeng'enyo wa chakula katika hali ya namna kama hizo. Na ndio maana tunasema Super Power tumekuja kivingine ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa dawa bora sana sana katika hali za namna hiyo. Jitahidi uipate dawa yetu hii ya Super Power, na tunakufikishia kuanzia siku ya kesho kutwa Jumamosi. Kesho kutwa ndio siku yenyewe hasa kabisa ya kwenda kufanyia uzinduzi wake, lakini pia na siku ya Jumapili. Tupe oda yako popote pale ulipo, tutakufikishia. Wewe ambaye ulioko katika vijiji, vijijini, Super Power inaweza ikafika. Wala usisononeke, usihuzunike kwa kusema kwamba mimi nipo mbali sitoweza kuipata. Nachotaka tu ni sauti yako kwamba Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka Super Power. Na wewe ambaye ulioko wilayani huko, basi tuambie tu kwamba tukufikishie upo wilaya gani. Na wewe ambaye uliopo nje ya mkoa wetu huu, kwa maana upo kwenye mikoa mingine ndani ya Tanzania yetu hii, basi tuambie wapi ulipo, tutaweza kufikishia. Lakini hata yule ndugu yetu aliyoko nje ya nchi huko, basi tunaweza kumfikishia Super Power, kwa sababu nyumba ya tiba na dua imejiandaa vilivyo kukufikishia matibabu popote pale ulipo kwa kufata tiba hizi za sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sisi ametuelekeza. Kwanza unajua kufanya tiba ni sunna ya Mtume.
Ndio.
Kufanya tiba hizi ni sunna ya Mtume, na ipo mimea ambayo Mtume mwenyewe kaieleza katika hali ya kimatibabu, lakini pia ipo mimea ambayo Allah kaieleza moja kwa moja kwa majina yake.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini ipo mimea ambayo inaishia kutajwa ndani ya dhamira tu bila kutajwa kwa jina moja kwa moja. Kwa yote tunasema hii ni neema yake Allah tabaraka wa taala, njoo utibike. Hizi ni tiba zetu za sunna, tiba za kiimani kwa namna ambavyo Allah Mwenyezi Mungu wetu katueleza, lakini pia kwa namna ambavyo Bwana Mtume katuelekeza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo jambo hili la tiba ni moja ya dini vile vile. Ni moja ya dini katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunasema pia utakapoipata Super Power, utakapoipata Super Power itaenda kukuongezea hamu ya tendo la ndoa. Utakapoipata Super Power itaenda kukuongezea hamu ya tendo la ndoa. Wapo wanamume ambao leo hii wamekosa hata ile hamu ya tendo la ndoa. Yaani wamekuwa sasa, anaweza akakaa mwezi, akakaa wiki, hamu hanayo hata kidogo, mpaka inafikia hadi baadhi ya wamama wanasema kama ndo hali ndo hii, nirudishe tu nyumbani. Sasa mimi sijaja kushangalia mabati huku, sijaja kushangalia nini
Ndio.
Ta.
taa,
Eh.
Kama kula nyumbani nilikuwa nakula.
kama kula nyumbani nilikuwa nakula bwana.
Kabisa. Na kweli alikuwa nakula.
Eh.
Sasa hii ni shida. Sasa katika hali ya namna hiyo, isikilize hii mwanachuoni Jasim Muhammad Jandali anavyoeleza, anasema tafiti zimethibitisha kuwa mchemsho so supu hiyo hii inaitwa mchemsho dawa
Ah, na mimi hapa nilikuwa najua kwamba kumbe nikitoka hapa naenda kupiga supu.
Mchemsho wa Super Power ambao ndani yake kuna unga wa ganda la komamanga ambao lililowekwa kwa kipimo maalum, sawa, unazidisha matamanio au hamu ya tendo la ndoa.
Ndio. Naam.
Kwa sababu ili hamu iweze kupatikana, ndugu zanguni, kuna kitu kinachoitwa homoni ya testosterone.
Mm.
Homoni ya Testosterone kwanza inazalika katika korodani, ndicho kiwanda chake kwa mwanaume.
Kwa mwanaume. Mm.
Halafu inasambazwa kwa kutembea katika damu mpaka kufika katika ubongo.
Ndio. Naam.
Halafu ubongo unarutubishwa katika sehemu kuu ya majambo haya, sawa?
Mm.
Kisha ubongo una sense, sawa?
Naam. Mm.
Unapo sense vizuri, unatupa zile sensa zake katika mwili mzima.
Eh.
Kisha mwili unapokea zile sensi za ubongo, afu mwili unasisimka.
Eh.
Ukisisimka hapo sasa twenzetu tupande zetu machinga, twende zetu mlima Kilimanjaro kule.
Eh.
Ehe.
Mhm.
Safi kabisa yani. Sasa maana yake ikiwa kama wewe hata ile hamu haunayo ya kwenda kule Moshi kule Kilimanjaro kule na kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, maana yake kwanza tunasema una tatizo la kiubongo. Na umekuwa na tatizo la kiubongo kwa sababu hata uzalishaji wa homoni za testosterone kwako ni tatizo. Na kama uzalishaji wa homoni ya testosterone kwako ni tatizo, maana yake tunasema korodani zina shida. Unaona maumbile ya mwanadamu jinsi yalivyo.
Mm.
Ikitokea tatizo kwenye kiungo hiki, inaambukiza kingine, inaambukiza na kingine na kingine na kingine.
Naam.
Kwa hiyo kumbe tunasema mchemsho wa Super Power ambao ndani yake kuna unga wa ganda la komamanga lililowekwa kwa kipimo maalum unazidisha matamanio au hamu ya kwenda Moshi kule mkoa wa Kilimanjaro na kupanda mlima Kilimanjaro, unakuwa na hamu hamu tu, twende tu katika hali ya namna hiyo. Kwa kuwa mtu atakapotumia mchanganyo huu wa Super Power atapata faida ya kuongeza umeme, atapata faida ya kuongeza umeme ndani ya mwili wa mwanadamu au ndani ya mwili wake ambao unahitajika kwa kwenda katika mkoa wa Kilimanjaro na kwenda kupanda mlima Kilimanjaro, huku ukiwa na mkongojo wako unakita unapanda, unakita unapanda mpaka unafika kileleni katika hali za namna hiyo, umeme.
Ndio. Umeme. Umeme kaka. Ni muhimu sana umeme ndani ya mwili wa binadamu. Kwa sababu bila umeme bwana mambo yanakuwa hayaendi.
Kwa hiyo Super Power hii ndugu yangu inakufikia. Ndio maana nasema hata wewe ulioko nje ya hapa mjini, wala hata usisonone. Sheikh Hamisi Suleiman na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tumejiandaa vyema kukufikishia popote pale ulipo, hata kama upo nje ya nchi. Super Power inaweza kumfikia ndugu yako. Wewe tu ni kuambia Sheikh Hamisi Suleiman, na mimi naitaka Super Power katika hali za namna hiyo. Lakini pia Super Power inaenda kumfanya mama au baba kulimudu suala la utalii wa ndani kwenda mlima Kilimanjaro pale Moshi, mkoani Moshi pale, na kupanda mlima wa Kilimanjaro mpaka kileleni ukafika vizuri bila shida ya aina yoyote ile. Inaenda kufanya hivyo. Kwa nini? Msikie mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal, na ukitaka uyajue haya, hebu rejea katika kitabu chake kinachoitwa Tibu Shaabi cha mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal. Utakuta mwanachuoni hii alivyotiririka na akaeleza baadhi ya wanawazuoni namna gani na wao wamethibitisha katika hali ya namna hiyo. Ndugu yangu, mnafeli wapi?
Mhm.
Tujitahidi siku ya Jumamosi tuje tupate Super Power.
Naam.
Mwanachuoni huyu anasema, na mimi nimemnukuu katika hali za namna hiyo, anasema unga wa komamanga ambao upo katika mchanganyo wa mimea aina 4 ambao umewekwa kwa kipimo maalum cha kitiba, anasema unaweza kumfanya kila mtu kulimudu tendo la kwenda mkoa wa Kilimanjaro, kwenda kupanda mlima Kilimanjaro mpaka kileleni.
Mm.
Najua nazungumza hivi watu wazima tu ndio wananielewa. Hapo watoto wanacheka cheka tu, na mimi baba tutaenda Kilimanjaro. Haya, umemtikia wewe, mtikie tu huko, haya. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kwenda mlima Kilimanjaro na kwenda kupanda mlima Kilimanjaro katika hali kwa waume na wake pia. Hilo jambo liko katika yaani juriba mirara wasaha, wenyewe wanasema imejaribiwa Super Power mara nyingi na mara nyingi na ikasihi. Juriba mirara wasaha. Kwa kuwa komamanga lina uwezo wa kuzungusha damu katika mwili wa mwanadamu au katika viungo vya kijinsia na kuondosha vizuizi vya damu.
Kumbuka kwamba wakati unapoenda kule mkoani Moshi na kwenda kuupanda mlima Kilimanjaro, inatakiwa pia na damu iweze kuzunguka vizuri katika mwili wako ili uweze kumudu upandaji wa mlima na kushuka kwake katika hali za namna hiyo. Jitahidi uipate Super Power uende ikakusaidie katika maisha yako kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo zile sonono kwamba unakuwa unasononeka sononeka, hata kama mkilala mnalala mmepeana migongo, huyu kaelekea mashariki, huyu kaelekea magharibi. Subhanallah, hatari. Ama nukta ya 9 ya dawa yetu bora ya Super Power, tunasema ya kwamba alisema unga wa komamanga kama utachemsha au kama utachemshwa, kwa maana ya kwamba ukiwa unga wa komamanga na ile irqasus na ile habatul albaraka na ile hulba kwa upamoja, kwa sababu ndo tumeweza kulifanya hili kwa upamoja wake kama jinsi ambavyo tulivyoelekezwa na wana wazuoni, tena wakaeleza kwa vipimo zile gram, miligram katika hali za namna hiyo, basi mtu huyu kuna jambo linaenda kutokea kwake. Nasema kama utachemshwa sawa, basi utaenda kuamsha hisia kwa mwanamume na mwanamke. Hisia zile zitaenda kuinuka katika hali ya namna hiyo na kuongezea msisimko. Msisimko unaenda kupatikana kwa kuwa komamanga lina aina mbalimbali ya virutubisho au lishe iliyopatikana ndani mwake ambavyo hufanya kazi ya kusisimua viungo vya kijinsia na kuleta hamasa ya kwenda mkoani Moshi na kufanya ile hali ya kupanda mlima Kilimanjaro katika hali za namna hiyo. Nukta ya 10 ya dawa yetu ya Super Power. Nukta ya 10 ya dawa yetu ya Super Power tunasema ya kwamba inaenda kutibia maradhi mazito maadamu ndani yake kuna unga wa komamanga katika hali ya namna hiyo, kwa sababu itaenda kuongeza mzunguko wa damu katika mwili wako. Tunasema unga wa komamanga una uwezo wa kuongeza mzunguko wa damu katika viungo vya kijinsia katika hali ya namna hiyo. Kitendo hicho kitasaidia kusisimua au kusisimua na kuongeza ule utendaji kazi wa viungo vya mwanadamu, na hayo inatokana na kuthibitisha kwa masomo ya kitafiti yamethibitisha kuwa komamanga lina matoleo mazuri au lina matokeo mazuri ya kuweza kusimamisha ule mkongojo wakati ukiwa kule unapanda mlima Kilimanjaro katika hali ya namna hiyo. Subhanallah ya salam. Kwa hiyo jipatie Super Power, ni moja ya dawa bora kabisa katika tiba zetu za ndani ya nyumba ya tiba na dua. Nimalizie nukta ya mwisho kisha nikuache ndugu yangu na wewe uweze kueleza kimiromiro chako, kidukuduku chako katika hali ya namna hiyo. Tunasema ya kwamba amethibitisha masomo mengi ya kitafiti. Mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal, pamoja na kwamba yeye mwenyewe ni mtafiti, lakini bado pia anawakubali na watafiti wenziwe, na anasema kwa pamoja, anasema yamethibitisha masomo mengi ya kitafiti ya tiba kupitia komamanga kuwa lina uwezo wa kuzalisha uzuri wa mbegu za kiume. Wanamume wengi sana mmekuwa mkilalamika, yani walalamikaji wakubwa kwamba hazai hazai hazai, yani hii hazai hazai hii imekuwa ni sonono kubwa sana kwa wakina mama, na wamama ndio wanaonekana wahanga wakubwa sana wenye kutupiwa hii lawama, lakini kumbe na wababa pia ni chanzo kikuu cha kufikisha hiyo hali kutokelezea katika familia. Sasa baba kama inakuwa mbegu zake zinakuwa hazina shepu nzuri, hilo ni tatizo. Sasa zinakuwa ni nyepesi, pia inakuwa ni tatizo. Lakini pia ule utokaji wake unakuwa ni mdogo, yani dhaifu, Yani chururu.
Chururu.
Kwa sababu hata Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, tumnukuu kwanza Allah anasema khuliqal insanu min ma'in dafiq, khuliqal insan min ma'in dafiq.
Asema ameumbwa mwanadamu kutokana na maji dafiq, yenye kuchupa, yenye kutoka kwa nguvu. Sasa kama ndivyo hivyo ilivyo, Allah anathibitisha ule mwanzo wake wa kufikia mwanadamu kuumbwa, kumbe ni kwa maji yenye kuchupa. Sasa ikiwa wewe sasa maji yako yanachurura, chururu chururu, ndondondo, hiyo inakuwaje?
Au ndondondo.
Inakuwa ni mtihani. Rajab, mbona unanitazama sana eh? Imekugusa nini hiyo eh?
Hapana.
Sasa ile chururu inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kwa hiyo linaweza kuleta uzalishaji uliokuwa mzuri wa mbegu za kiume na kuondosha tatizo la shepu mbaya za mbegu za kiume na kuzifanya kuwa nzito, kitendo ambacho kizidani unakuwa zile mbegu zinakuwa ni nzito katika hali ya namna hiyo. Kwa kuwa ndani ya komamanga kuna madini lishe, vitamin, protein, vyote hivyo vikiwa ni muhimu kwa afya ya mbegu za kiume katika hali za namna hiyo. Sasa sijui baba yangu utakuwa unakwama wapi tena toka mama yake nikija kusikia tena baada ya wiki hii, mwezi ujao kuja kuniambia Sheikh Hamis Suleiman mimi ni wakadha wakadha, unalalamika haya na leo hii nakufikishia. Nitasema baba yangu unakwama wapi? Unajua kama kuna super power ni habari ya mjini. Ile yule bwana alisema niseme habari ya mjini.
Habari ya mkoa, habari ya Mtwara.
Habari ya mkoa mzima na nje ya mkoa huu. Nasema ni habari ya dunia katika hali ya namna hiyo.
Asije akapiga tena simu akasema sisi watu wa vijijini mnatutenga.
Bwana. Na nilitengua kauli. Kwa katika hali ya namna hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, siku ya Jumamosi kesho kutwa na Jumapili yake ndiyo tunafanya uzinduzi rasmi wa dawa yetu ya Super Power. Kwa hiyo wewe ambaye ulioko hapa mjini unasikia sauti hii, jitahidi uweze kuipata Super Power, tena ni kwa gharama nafuu sana. Na hata hivyo wewe ambaye umesikia kauli hii au sauti mbiu hii, kama unamjua mwenzako ndiye anasumbuliwa na tatizo hili, basi usibanebane hii taarifa, mfikishie mwenzio, kwa sababu unapomfikishia mwenzio naye akaja akaipata na akasaidika, ile shukurani anaposema alhamdulillah, nimepona maradhi yangu, haiishii kwake yeye, hata wewe ambaye uliyemsaidia kwa kauli tu, basi pia unapata thawabu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema neno zuri pia ni sadaka.
Ndio.
Neno zuri tu pia ni sadaka. Sidhani kama mtu akaja kuambia Bwana Rajab, kwa shida yako inakusumbua, kuna jambo fulani nimesikia kadha wa kadha wa kadha, hebu kaangalie pale, pengine utakutana na huruma yake Mwenyezi Mungu, kwamba ikawa ni dhambi.
Ndio.
Bado ni sadaka na thawabu utalipwa. Na ndio maana anasema khairun nas man anfaa nas, anasema mbora wa watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu.
Ambaye ananufaisha wengine.
Yani usitaki kujinufaisha wewe tu, umelisikia tumekaa nao peke yako peke yako, mfikishie na mwenzako pia, linaweza ikawa ni ujumbe tosha, na pia ukawa umemsaidia kwa shida zinazomsumbua katika hali ya namna hiyo.
Ndio.
Kwa heshima alaikum, ni kukaribisheni rasmi siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kuja kuipata Super Power kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwanza kumtanguliza Mungu mbele, sawa?
Ndio.
Sisi hatuendi na zile imani labda kama za kizungu. Sisi tunaenda na imani za Kiislamu kwamba Mungu ndiye mtabibu, mponyaji ni Mwenyezi Mungu, mtabibu ni Mwenyezi Mungu, muondosha maradhi ni Mwenyezi Mungu. Na tunafuata yale ambayo aliyosema yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala katika hali ya kujitibia. Lakini pia tunafuata yale ambayo aliyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema tadawau ibadullah, asema jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu hajaweka ugonjwa isipokuwa kaweka na dawa yake. Na hata hivyo pia tunasema kwa sababu ni za kiimani, hata Allah amesema wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina, asema tumeteremsha katika Qur'ani yale ambayo yalikuwa ni ponyo na yale ambayo yalikuwa ni shifaa kwa wenye kuamini, kwa wenye Kuamini. Maana yake wasioamini kinyume chake anasema ni wala yazidu dhalimina ila hasara, asiamini hawezi akafanikiwa katika hali ya namna hiyo. Kwa niseme hata siku ya Jumamosi unapokuja sema inni dhahibu ila rabbi sayahdin, sema mimi najielekeza kwa Mwenyezi Mungu Allah muumba wa mbingu na ardhi, ataniongoza kwa super power, naenda kupona. Wallahi kwa imani yako unaenda kupona kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah mimi nakutakieni kila la kheri. Super power ndo hii, popote pale ulipo nipe oda yako sasa. Nipo kijiji fulani, nitakufikishia. Upo wilaya gani, nitakufikishia. Upo mkoa gani, nitakufikishia. Upo nchi gani pia nitakufikishia. Nimalizie kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.